Sasa tukawasikilize watumiaji wa jengo hili, taasisi ya uhasibu hapa mkoa wa Singida wanasemaje, wakiwemo walimu, lakini pia hata wanafunzi wanafurahia vipi miundombinu hii.
Kwetu sisi imeongeza uwezo wa wanafunzi kuweza kutumia maktaba, kwa sababu mara kwanza namba ya wanafunzi kwenye maktaba ambayo ya zamani ambayo tuko nayo tulikuwa tunaweza wanafunzi at par kwa kusiti kwa pamoja walikuwa wanakaa wanafunzi 100, lakini hapa kwa jinsi ambavyo jengo limekuwa design tunaweza wanafunzi kwa pamoja wanaweza wakaingia wanafunzi 350 na zaidi. Kwa hiyo kwanza tumeongeza capacity ya watumiaji wa maktaba. Maana yake tulikuwa tunawanyima, walikuwa wanakosa hiyo haki ya kutumia maktaba wanafunzi wengi. Kwa hiyo kwa sasa wanafunzi wengi wanatumia maktaba kwa jinsi ambavyo jengo limekuwa designed, na tuna space ya kutosha kwa maana ya wanafunzi kukaa, lakini pia bado tuna space ya kutosha kwa maana kuweka miundombinu mizuri zaidi kama ambavyo mmeona jengo la library jinsi ambavyo lipo. Kwa hiyo kwa TBA ambavyo wamefanya, maana yake wametusaidia kwanza kuboresha huduma zetu za maktaba, lakini pia unavyoboresha huduma za maktaba maana yake pia unaendelea kuvutia wateja waweze kuja chuoni ambao ni wanafunzi. Kwa hiyo kwa ambacho TBA wamekifanya kumshauri yule ambaye alikuwa mkandarasi ambaye alikuwa anajenga, maana yake wamemshauri vizuri na sisi tunapata huduma ambazo ni bora tofauti na mara ya kwanza.
Kimsingi mimi nawashukuru sana TBA kwa sababu unajua ni mchango walioutoa, kwa sababu unapoona uzuri wa haya majengo ni wao kwa sababu ya ushauri na ule utaalamu ambao wanao. Lakini wangekopo tu wangeacha tu sema mradi uende pasipo kutoa ushauri kwamba ni namna gani viwango vya ubora vizingatiwe, kimsingi lisingeonekana kama hivi hata wewe unavyoshuhudia. Kwa tunajua hii ni kwa sababu ya kazi ya TBA. Tunawashukuru sana kimsingi, na sisi kama wanafunzi tukiwakilisha wanafunzi wenzetu, aisee, tunawashukuru. Hatuna cha kuwapa, lakini tunasema Mwenyezi Mungu azidi kuwainua katika kazi. Na Mama Samia kama mamangu, mimi nimeona sana mchango wake kwa kupitia hawa. Kimsingi waendelee kufanya kazi nyingi zaidi ya hizi.
Tumejisikia vizuri kwa sababu tunasoma tukiwa katika comfortable, tofauti na awali tulivyokuwa tukisoma. Tunajisoma katika nafasi nzuri, nafasi kubwa, library nzuri, tunasoma vizuri, tunaelewa mapema.
Tunashukuru jengo ni zuri, linavutia katika usomaji, tunakaa tunasoma vizuri, tunadiskasi vizuri. Na wadogo zetu watakapokuja watakuta mazingira ni mazuri, watasoma wakiwa comfortable kabisa.